Olivia.
Billy.
Ah.
Ha, umevaa shati langu.
Ya. Nilivyoliona tu nikajikuta nimekumisi. Nikaona nilivaa. Na licha ya kulivaa ndio limenifanya mpaka nije hapa kukuona.
Umependeza.
Ya, ndio vitu vyangu.
Yaani kumbe wewe ndio ulikuwa unaita hivyo kama mwizi jamani. No. Vipi lakini?
Ah, fresh tu wazima nye. Namuona Olivia analala tu.
Ah, ndo zake siku hizi. Karibu lakini.
Billy, kwani ulikuwa unaenda wapi?
Ah. Nilikuwa naenda kwa Pengo. So unajua mwenyewe mtaani pale siwezi kupika mwenyewe. Kwa hiyo nikaenda mwanangu Pengo tuchekeche tuchekeche tupate kitu tung'ate.
Haya, poa.
Kwa basi poa baadaye.
Ah, Billy, tungeenda wote huko kwa huyo Pengo.
Yaani licha ya kuona kana Grace hujaacha kudeka. Mimi nikajua unataka ubaki na mwanamke mwenzako. Embaki mpige story yote bwana.
Ah, yaani mimi tangu nije huku nalala tu. Kwanza sina kazi ya kufanya. Ulivyokuja tu hapo nimefurahi, hata tuende tukazurure wote. Lakini mimi kubaki hapa mimi sitaki.
Ah, basi poa twende.
Kwa hiyo unaniacha peke yangu.
Sinaenda tu hapo mara moja nageuka.
Yaani uende na huyo Vilasta mara moja wahi kurudi. Haijawahi kutokea.
Wewe bwana tunawahi kurudi vile hata nikafanya nini?
Alafu sio Vilasta, anaitwa Billy.
Bwana ana majina mengi, mara mapango shaa, wewe nenda tu.
Mbona kama sisaminiki, utu wangu cheziweka shiringi. Oh, dunia nimeikosea nini? Walimwengu wabaya. Ah, mbona kaka kamfanya dada kamtaji wa mali. Oh, kaka kamwozesha mdogowe apate mali.
Hivi Billy, una matatizo gani?
Mwenyekiti, samahani. Huyu ndio yule mwanafunzi.
Samahani ya nini Billy? Ni mara ngapi nakwambia kuhusu hili swali? Hivi Billy, ina maana maneno yote niliyokuambia umeona kama ni upumbavu mkubwa. Eh? Ina maana nimekukataza, sitaki kumuona huyo binti ukiwa naye, sitaki kumuona pale kwako, umpeleke kwao, lakini umemficha ili uendelee kufanya naye uchafu na uzinzi ambao mnaofanya.
Mwenyekiti, ungenisikiliza basi kwanza.
Usikilize kwa lipi labda kwa mfano. Wewe Yashumu ndio mimi ungenisikiliza. Billy, leo inaonekana kama vile nakukomandi na kufoka kwenye vitu ambavyo unavifanya. Lakini leo kitu hiki kimoja. Mimi nakusaidia. Usiponielewa utaniona mimi mpumbavu, bali wewe ndio utakuwa mpumbavu na mjinga wa mwisho. Kumbuka wewe ni mwanafunzi huyu. Hivi Billy, unataka kwenda jela, unajipenda? Eh? Billy, chatuka, akili yako ifungue. Unachokifanya kwa sasa hivi, huwezi kuona unachokifanya, unaona kama uko sawa. Lakini ukipandacho ndicho utakachokivuna. Utavuna unayoyapanda. Wewe binti, ina maana unachokifanya unaona na uko sawa? Umekubaliana kabisa na yote ambayo yanatokea hapo, si ndio? Unampenda sana Billy, si ndio? Lakini kumbuka wewe ni mwanafunzi. Umeacha ujangaikie ukasome, lakini ujinga ujinga, upumbavu madudu madudu unayofanya ndio unaona yako sahihi kwako. Eh? Kasome kajihangaikie wewe. Angalia Samia pale alipo sasa hivi pale. Ni mama tunamheshimu, ameiongoza nchi. Wewe hauwezi kujivunia kuja kuiongoza nchi. Unataka unacheza cheza kwenye vichochoro vichochoro, kwenye mageto ya wasela hivi. Wewe basi kama unampenda huyu, kaa naye mbali kwa sasa hivi. Ukimaliza masomo yako utamkuta, lakini unakoelekea ni kumweka kwenye matatizo, bali si upendo. Sawa? Hebu achaneni na hizo mambo kabisa.
Mwenyekiti, sio hivyo.
Billy, acha upumbavu. Unaona ninachokifanya kwako? Lakini unaona ninachokifanya kama ni upumbavu. Hata mtu akiniona barabarani ninayofanya hapa ni makosa. Ningekuwa nimeshakukamata, nimekualesi, nimekuweka lock up na taratibu zingine tukafuata za serikali.
Lakini ni kwa sababu nakupenda, ninakuonea huruma kama kijana mwenzangu. We bado ni mdogo sana, bado fanye point za maisha, ufikirie mbele, future yangu baadaye itakuwaje. Unafanya ujinga na upumbavu ambao utakuharibia maisha yako wewe, eh? Sikiliza, usipokifungua kichwa chako nitakulazimisha kukifungua. Kikigoma nitakiacha, nitakuwa nimeshanawa. Yatakapokuja mengine sasa, sitakuja hivi tena kama mwenyekiti. Nitakuja na watu wangu nikukukamata na kukuweka lock up. Nitakuwa na expose nyingine, utaniona ni mbaya, lakini nakushauri kama kijana mwenzako, unaniona labda ninakuingilia kwenye mambo yako, ninakuharibia sali zako. Funguka, acha ujinga Billy. Nione mpumbavu, lakini wewe ndiye mpumbavu na mjinga wa mwisho, kwa sababu haujaelewa unachokifanya. Ungekuwa umeelewa, wala usingefanya ujinga wa kitu chochote namna hiyo. Nimemaliza kuongea, ukiendelea endelea, ila siku nyingine utaniona mimi mbaya.
Hakuwa hivi mwenyekiti. Katika watu wanaonisikiliza katika mtaa wangu ni mwenyekiti. Na ndo mtu ambaye ananiwezesha hata ninapofeli. Ila mpaka ameshindwa kunisikiliza. Hayo ni maneno ya mtu tu. Na mimi wala siwezi nikamchukia mwenyekiti. Umesikia? Itabidi nikurudishe nyumbani. Alafu nitaenda kwa Pengo ili twende kwa mwenyekiti nikaongee naye. Sawa? Mimi naamini nikipata muda wa kunisikiliza atanisikiliza na atanielewa. Sawa? Usiogope.
Vipi nyinyi? Mbona mrudi mmepoa kama mwaga maji ya baridi?
Tumekutana na mwenyekiti njiani. Ametugombeza kama watoto wadogo yani. Yaani kitendo cha mimi kumleta Olivia kuja kuishi hapa, Fred amesema kuwa nimemficha. Kwa mwenyekiti amechukulia kama bado naendelea kufanya upumbavu wangu. Na mwenyekiti hajui mimi nafanya kama msaada kwa Olivia. Yaani maana yake yani noma juu ya noma mpaka ngonzo yani. Ndio maana hata mimi Olivia niliamua nikurudishe hapa. Hayo yote anatengeneza kaka yako. Sema mwenyekiti hakunipa nafasi ya kuongea naye. Natoka hapa namfuata Pengo tukaongea naye. Mwenyekiti alikuwa rafiki yangu sana. Naamini atanisikiliza. Mwangalie basi huyo.
Sawa, usijali.
Olivia, ngoja nikajaribu kuongea na mwenyekiti. Na mimi atanisikiliza. Sawa. Usijali, changamka. Nini?
Naomba samahani kwa kilichotokea. Mimi sikujua kwamba hili swala ni kubwa kiasi hicho. Nilifikiria tu maneno labda yameongeleka mtaani halafu yakaisha. Kumbe hadi serikalini kabisa. Naogopa sana.
Nisikilize Olivia. Usiogope chochote. Mimi naamini mwenyekiti atanisikiliza. Afu kila kitu kitakuwa sawa. Ila ninachotaka kuona kwako, ukifurahi tu, tabasamu na ufurahi muda wote. Yaani sawa?
Unaweza hujanikumbatia.
Yaani licha ya kuwa tumefumaniwa na mwenyekiti bado nataka nikukumbatie. Mwenyekiti huyo.
Unaogopa?
Naogopa.
Usijali sawa. Tabasamu. Baadaye.
Oh, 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 ah, ah, ah. Eh, ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua.
Wewe Olivia. Afu hiyo tabia yako kujidekeza dekeza hiyo, kujigandaganda, yani unajibebisha bebisha. Shauri yako. Unamwona mtoto wako anavyohangaika hivyo, unamtafutia matatizo, kaa naye mbali. Mmeacha kutafuta na Fredi, sasa hivi unatafuta na mwenyekiti kama unavyojionea mwenyewe. Sasa hivi swala lipo kwa mwenyekiti, yani serikalini hapo. Utamponza mwenzio wewe. Miaka 30 jela. Sasa sijui ndo mapenzi gani hayo mnataka kuyaanzisha? Shauri yako. Alafu na kingine ndugu yangu, yaani wewe tangia uje ni kulala, kuamka, habari ni moja tu, mapanga shwa, mapanga shwe. Hujawahi kushika daftari hata siku moja kuangalia. Nikikwambia tusome, wewe ndo kwanza una kazi tu ya kuwaza bili bili vidredi vidredi vilasta. Ndugu yangu, sijui shule utaki, yani sikuelewi mpaka leo. Kiendekeza hivyo, we mapanga shwa anajiita mapanga shwa anakatakata nguo. Yataisha yote, atabakia mapanga shwi na wewe utabaki hapo na kula kula ugali. Shauri yako. Lakini shoga yangu, sio kwa ubaya. Nakupa tu ushauri, punguza kujidekeza dekeza. Shauri yako.
Pengo. Pengo. Oa wewe. Toka bwana, nimekuona.
Mimi mwanangu mbona yai?
Sasa unachotoka toka nduke nini?
Eh?
Njoo basi nikuelekeze.
Afu ile kwa kuja kama hivyo mtani kwangu kama hivyo mwanangu nakuja kama hivyo hivi. Kuja na wazee.
Sasa nije na wazee mimi nyongo.
Yaani mwanangu sio mwanangu na wewe nyungu. Yaani mwanangu mimi nakuonea matatizo. Yaani mpaka saa moja natamani kukatae mwanangu. Maisha ya kweli mwanangu ya hapo. Ah.
Kwa basi niondoke sasa. Niondoke, si unataka unikatae sasa niondoke basi.
Ongea basi. Vipi pua au?
Sasa kumbe nini?
Kitu cha ntondo hicho mwanangu la jana, cha mapepe cha KDP. Ulia. Ile ntondo ile mwezio. La jana katika mama mpenzi tukaliacha. Ndio kama hivi sasa hivi narudisha micheche huko chooni. Unajua mama mpenzi ka jikoni. Kama ntolee ntondo afunike na kulishusha huko. Lazima ulisikie. Nielekeze.
Yaani hapa ng'onzo juu ya ng'onzo yani. Kama ilivyokuwa yani hakuna peace yani. Yaani hapa ninavyokuambia hapa nimekutana na mwenyekiti. Kanikutana na mtoto Olivia njiani wakawaka kinoma mwanangu, kelele nyingi. Yaani mimi kitendo cha kumchukua Olivia kumpeleka kwa teacher, brother yake kaenda kusema mimi nimemficha ili nifanye naye mapenzi yangu kama ninavyotaka. Yaani mwanangu swala la kumsaidia Olivia alionekana ile unaonekana uchafu tu yani. Sawa, one time moja tumekurupuka, mimi nilikurupuka kumsaidia dogo nimezingua. Lakini sio anapochoma mshikaji yani. Mwenyekiti kaja wangu mwanangu, yani pata pointi ya kuzungumza mwanangu. Yaani hata kujitetea sijapewa mwanangu. Ila mimi nimekufuata wewe hapa sasa hivi, hapa ninachotaka mimi hapa tuondoke kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwanetu yule pale atatusikiliza. Kikubwa tu tukae chini tumpangilie story nzima ni ilivyo.
Ujue mwanangu amepanga sherehe ajabu sana ujue. Ujue mapepe ujue mwanangu. Sasa vipi unatoka na yule mtoto? Unajua mtoto sasa hivi yupo kwenye matatizo kichizi mwanangu. Afu watu watoka naye. Angalia siku ile ya serikali mtani kwangu hapa. Wewe umeona? Ngoja na mwenyekiti wangu. Umeona masuala kama hapo. Mimi si maandishi mwenzio. Nishakuelekeza. Na mimi naona tamani mwanangu leo kesho mwanangu mimi nikukatae masuala hayo hapo. Nature hali nakwambia mimi leo kesho natamani nikukatae.
Angalia kauli zako sawa? Mbona unaniita mapepe unaniweza? Unaniweza ninavyokuuliza?
Basi bwana acha kulialia basi.
Sasa mimi nalialia wewe una katika vino kafa lipupa.
Kwa masuala ndio nishakuelekeza kutoka kitambo mwanangu. Na mind masuala hayo mwenzio.
Sasa kumbe nini? Kaza utakuja upigwe tako mdogo wangu wewe vipi wewe?
Unajua sifagirii mwanangu umesema kama hiyo hapo juu. Unanicholesha sana mwanangu juu. Fagiria hata kidogo mwenzio.
Ondoke babu wewe vipi?
Sasa mwanangu gani hizo unaongea mwenzio? Leo unakuja hapa mtaani kwangu unanitoa ndukinduki maeneo yangu nikwambia tulia. Hadi nafikia tu nataka nitoke na ukoko. Dakika za mwisho mwanangu unaanza kuniongea maneno kama hayo, au sio?
Ondoke bwana.
Basi ni flash kwanza. Au maji yenyewe hamna.
The street boy love, ah, ah, the street boy love, ah,
Sio jamaa itakuwa kaenda wapi?
the street.
Serikali gani? Watu wanajashu yashu wangu.
Ah. Sasa nimeshaelewa picha kamili. Kwa hiyo na nyinyi mmeamua kutumia njia ya serikalini, si ndio? Mmeamua kuja kwa mwenyekiti, lakini sijui mmeongea naye nini. Ila tu cha kuwasaidia ni kitu kimoja, ni kwamba mwenyekiti hawezi kudili na watu wenye mionekano kama ya kwenu. Labda niwaambie ukweli. Mwenyekiti anadili na watu kama sisi, watu wenye mionekano yetu. Sawa? Watu wasomi ambao tunaeleweka. Lakini una dread, mara unatembea na lipanga, huyu mwingine ana pengo, mara manywele yamekwenda juu. Hawezi kudili na nyinyi. Hata mimi nimekuja tu kumletea habari za kipumbavu. Kwa hiyo sidhani kama hiyo issue mlomletea itamata sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi sigombani na nyinyi eti kwa masuala sio ya kuja pale nyumbani kwako na nini na nini na kuanza kuzungumza. Hapana. Sasa hivi nimeamua kutumia serikali zaidi. Nataka nitumie serikali zaidi. Nataka nitumie serikali ili nikuoneshe kwa namna gani mimi nilivyokuwa nina uwezo dhidi yako. Na kwamba mimi nikikwambia kwamba ninaweza kufanya kitu chochote ninaweza. Nimeamua kuanzia na mwenyekiti kwa sababu sitaki mambo mengi. Yaani sitaki, nataka tuelewane. Nataka wewe ujikurubishe kwangu mwenyewe kwa kunirudishia mdogo wangu. Basi. Lakini kama utaleta njia zako za kipumbavu pia vizimbani tutapandishana, mahakamani tutapandishana kote huko.
Hivi huyu ana akili kweli wewe?
Ujue mzee, hebu acha shobo. Acha shobo. Ujue sio kama tunasema bisha kwa tunasema choko.
Wewe nani ana shobo? Wewe mimi na shobo? Wewe mwanya kama uchochoro alafu nyamaza. Haya mambo hayakuhusu. Kaka muda nakwambia.
Wewe endelea kurukaruka siku utaja tukulambe.
Kumlambe nani?
Nakwambia kabisa.
Pumbavu nini?
Oa. Umesikia wewe bro? Uenda hivyo unavyoongea labda una kitu ambacho unajivunia, si ndio? Kuna chochote kitu unatoa, si ndio?
Sema sasa.
Wewe tu mimi nikwambie ukweli. Umeona hivi virasta? Umeona mavazi yangu? Waamini na akili kushinda hata wewe mwanangu. Yaani na vitu ninavyofanya mimi kwenye jamii napendwa kushinda hata wewe. Sasa wewe endelea kuchokonoa chokonoa, ingiza uongo wako chini chini, ila siku zote ukweli unajitenga yani.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Si unasema kweli unajitengaga? Ila na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ujinga kamwe hauwezi kuwa sawa na maarifa. Maarifa yatajitenga kwake na ujinga utakaa kwake. Sawa? Na mwenye elimu hawezi kufanana na mtu kama wewe hata siku moja. Mwenye elimu atabaki kuwa mwenye elimu. Basi.
Bro, mimi sina hata muda wa kubishana naye. Mpaka siku ambayo utajitambua, alafu utajua kaka anasimama vipi. Wewe ndio ukawa umesoma ma Pythagoras, sijui manini hayo, machanganya changanya madawa nini, alafu ukawa hujasoma life skills mwanangu. Ujue hata kuishi namna gani kaka anaishi vipi na mdogo wake. Si kwamba utajielewa una ukajua thamani ya mdogo wako, unaweza ukaja kuwa rafiki mkubwa hata kushinda huyu mwana hapa kwangu mimi.
Ile zombokoko ile.
Watu ndo.
Sikia hiyo choko, mwenyekiti hayupo. Mwangalie unaona ipo smart. Kwa yenyewe imeandikwa Ipanda hiyo. Mtu mzima ovyo.
Afu babako wewe.
Ovyo.
Wewe jifanya unanitafuta hivyo hivyo.
Halo tajiri Vevo. Mpaka sasa hivi hakuna matumaini yoyote ya kumpata Olivia, kwa sababu hata huyo Fred ambaye unamtegemea naelekea kuwa chizi.
The street boy love. Ah, ah, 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 the street